Kufanya, unaweza Yesu, unaweza kufanya, hey! Unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya, hey! Unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Bwana, unaweza, unaweza kufanya, unaweza Bwana, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza, oh, zaidi, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, unaweza, unaweza kufanya, unaweza. Mwambie tena zaidi, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, unaweza, unaweza kufanya, unaweza, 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 unaweza kufanya. Nani kama wewe? Unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza. Bwana, unaweza mambo yote. Unaweza kufanya, oh, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu. Hallelujah.
Haleluya. Unaweza Bwana, unaweza Jehova, unaweza.
Hallelujah.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda. Yaliyo magumu kwetu kwako yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu kwako yanawezekana. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Wewe ni Mungu uliye juu ya kila mamlaka, kwa sababu mamlaka yote imetoka kwako. Hakuna ufalme utakaoinuka tena juu yako. Bwana, unabaki kuwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hakuna mwingine tena. Wewe utabaki kuwa kimbilio letu na msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Tuko hapa Bwana kwa ajili ya kusikia. Tuko hapa Bwana kwa ajili ya nafsi zetu kukutana na wewe. Karibu seme na kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Shangilie Bwana Yesu. Mungu abariki praise and worship. Mungu abariki sana vijana. Mungu abariki kwa kazi nzuri. Karibu sana.
Tuendelee na ujumbe wetu, nguvu ya kusudi la Mungu. Nguvu ya kusudi la Mungu. Leo nataka nizungumze kitu kimoja kizuri sana. Nataka nizungumze juu ya moyo. Moyo. Wangapi wana moyo? Okay. Hata kama una kipande lakini una moyo. Maana wengine wana mashaka. Moyo. Nataka nizungumze moyo, chombo cha kubeba kusudi. Moyo wa mwanadamu ndicho chombo pekee ambacho Mungu anakitazama kabla hajambebesha jukumu mtu anayeishi hapa duniani, anayeitwa mwanadamu. Moyo. Moyo ni chombo kikuu cha kubeba kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu huangalia sana moyo wa mtu unaoweza kutunza, kutimiza, moyo wa uaminifu, moyo wenye hofu ya Mungu, moyo wenye kukubali bila maswali, bila kujali sifa zingine ambazo mtu anazo, mradi tu awe maisha yake mazuri yanampendeza Mungu, alafu moyo safi. Bwana Yesu anakuja anasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako ulivyo ni kipimo tosha cha Mungu kukuamini. Kiwango cha Mungu kukuamini wewe, kipimo chake ni moyo wako ulivyo. Chochote unachokitaka kwa Mungu, kila unachokihitaji kwa Mungu, chochote kile unachomuomba Mungu akufanyie, hawezi kufanya zaidi ya uwezo wa moyo wako. Hawezi kufanya zaidi ya sura anayoiona kwenye moyo wako. Kuna watu hapa wakipata hata fedha tu watatukana watu, watadharau watu, watapita barabara, hey, mtafanya nini nyie, mna lolote? Upati, huwezi kupata hela. Kama umepata baiskeli, unapiga kengele kuanzia ndani mpaka mwisho wa safari, unaambia watu wakupisha kwa mbali, asipokupisha unatupia maneno mabaya, unapita. Kupata pikipiki ni ndoto. Moyo. Nisikilize vizuri. Kipimo cha ustawi wako kutoka kwa Mungu wako kitalingana na moyo wako na sura ya moyo wako anayoona Mungu. Ukitaka kumconvince Mungu ili Mungu afanye zaidi ya watu wanavyokutazama, anza kwanza kushughulika na moyo wako. Moyo wako utakapokuwa umestaki, umesimama mahali na mambo fulani ambayo utakuwa yameushika moyo wako, Mungu atasimama pale mpaka utakapobadilisha tena uende kwenye kiwango kingine cha mabadiliko ya moyoni. Ndipo Mungu anabadilisha, anafanya kitu kingine. Moyo. Tunapozungumza nguvu ya kusudi la Mungu, Mungu huliweka kusudi kwenye moyo wa mtu. Ndicho chombo anachowekeza Mungu vitu vyote ambavyo anataka aviweke ndani ya mwanadamu, ili mwanadamu afanyike kuwa chombo cha Mungu hapa duniani. Moyo, moyo, moyo. Unajua hata hivi ninavyosema na wewe kuna mawazo unawaza, moyo wako ndivyo ulivyo. Sasa hicho unachokiwaza ndio kinakufanya Mungu asifanye kitu fulani, kwa sababu moyo huo haustahili kupewa hicho. Unajua wanadamu unaweza kukutana nao, ukishawaona ili wakuhesabie haki fulani, basi unaweza ukajibadilisha. Hey, unajua, hey, jamani, hey, shalom. Mungu anajua muongo huyu, muongo, mimi naujua moyo wake. Hey. Atakupimia kipimo cha moyo wako ulivyo katika kila unachokihitaji, mahitaji ya mwilini na namna ya utu wa ndani wa rohoni, mambo ya rohoni, kipimo chako ni moyo wako. Mithali sura ya 4 Sema hivi, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Neno linda maana yake nini? Kwanza, kitu kinacholindwa ujue kinatafutwa. Lakini sikiliza nikwambie, anaposema linda maana yake moyo wa mwanadamu ni geti. Kila ufalume unataka uingize vitu vyake kupitia kwenye nini? Kwenye moyo. Mungu anataka kupitisha vitu vyake kwenye moyo. Shetani anataka kupitisha vitu vyake kwenye moyo. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Maana yake ulinde moyo wako, sio kila kitu kipite bila kibali chako. Kuna vingine sema hiki hakiingii kwenye moyo wangu, hiki hakitakaa humu ndani yangu. Yaani uwe na uwezo wa kuchambua nini unakiruhusu kiukalie moyo wako, nini unakizuia kisiguse moyo wako. Linda, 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 linda. Moyo ni mlango wa kuingiza vitu vya kiroho kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanaongozwa na ulimwengu wa roho. Nguvu za giza kwenye ulimwengu wa roho vinataka kuingiza vitu kwenye maisha ya mwanadamu, lakini mlango ni moyo. Kwa nini? Masikio, macho, njia, milango mitano ya mawasiliano yote huwa inataka kupeleka taarifa kwenye nini? Kwenye moyo. Unavyovisikia vinataka moyo, unavyoviona vinataka moyo, vyovyote vile ambavyo unavihisi vyote vinatafuta moyo wako. Linda moyo wako, linda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na kwenye uzima kuna mbadala. Mbadala wa uzima ni nini? Mauti. Huko huko mahali penye uzima na mauti yuko jirani. Maana mtu hutoka kwenye uzima alafu anaingia kwenye kufa. Ni vitu vinakwenda pamoja hapa jirani. Unapokuwa hai unatembea, ujue mauti naye yuko nyuma karibu na wewe. Ukitoka kwenye uhai ni kifo, ni mauti. Kama anasema linda, maana yake ukikosea, badala ya uzima mauti atajipenyeza, ataingia. Halo, tuko pamoja? Samueli ya kwanza sura ya 16. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende nami, nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda Sauli akipata habari ataniua? Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Haitamsumbua hiyo Sauli. Ukamuite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji wa kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Unajua wenzetu zamani walikuwa wakimuona mtu wa Mungu wanatetemeka kwamba sasa huyu mtu amekuja, ameleta habari njema au tumekosea kwa Mungu? Analeta hukumu au analeta faraja? Wakasema kuna amani. Akasema naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake.
Lakini Bwana akamwambia Samuel, usimtazame uso wake wala urefu wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Siwezi kuweka kusudi la huyo kaka yake Daudi. Mimi simwangalii urefu wala ufupi wala sura. Kusudi langu la kumfanya mfalme haliambatani na sura. Kusudi langu juu ya huyo mfalme linalenga sana moyo wa huyo atakayekuwa mfalme. Manake moyo ndio utakaobeba ufalme, sio sura yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Nyakati ya Kwanza sura 28 mstari mmoja tu wa 9. Anasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Sulemani amepata ufalme na baba yake anasema maneno haya. Lakini maneno haya tulipokuwa tunasoma hii Samueli ya kwanza sura ya 16 yalikuwa yanamlenga Daudi. Sasa Daudi na yeye anamaliza ufalme, anataka kumkabidhi ufalme mtoto wake. Sikiliza anachokisema hapa. Ili apokee ufalme na ufalme ukae kwa Sulemani. Kusudi la kuwafanya nyumba ya Yese iwe ni nyumba ya wafalme au kabila ya Yuda iwe ndiyo kabila ambayo watatoka wafalme. Anasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, jue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo, sio sura, mioyo. Umesikia? Hutatafuta tafuta sio kabila, hutafuta moyo ili kuliwekeza kusudi lake kwa mtu. Anaangalia moyo. Anasema kwa kuwa Bwana hutatafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Sasa unajua hata hapa tunapojifunza somo hili, kuna watu ambao Mungu anatafuta mioyo yao ili kuliwekeza kusudi ndani yao. Wapo mabinti, wapo vijana, wapo watu wazima ambao Mungu anatafuta kuweka vitu fulani ndani yao ili hivyo vitu viweze kutimiza kusudi lake hapa duniani. Lakini nataka nikwambie, hakuangalii sura yako, anaangalia moyo. Kadri moyo wako utakavyokuwa unauandaa. Biblia inasema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jibu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kadri unavyouandaa moyo, hivyo kusudi la Mungu linaendelea kusogea kwa ajili yako. Sasa unafanyaje? Unataka kuishi kwenye kusudi, unataka kutimiza kusudi la Mungu, lazima ufanye moyo wako iwe mali ya Mungu. Ufanye moyo wako kuwa mali ya Mungu. Ruhusu Mungu atawale moyo wako. Ruhusu Mungu afanye makao kwenye moyo wako. Chochote ambacho kinakuja ndani yako lazima useme, hiki moyoni mwangu, sikia moyo wangu, hiki kwa Mungu kinaonekanaje? Ruhusu Mungu atawale moyo wako. Kumbukumbu ya Torati, Musa wakati anawaandikia Israeli, sura ile ya 6, mistari tu michache, alikuwa amesema maneno mazuri sana. Mstari wa 4 na wa 6 mpaka wa 6 anasema hivi: sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Yaani ni mmoja tu, wala sio wawili. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote kwanza, na kwa roho yako yote sehemu ya pili, na kwa nguvu zako zote sehemu ya tatu. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Haleluya. Yatakuwa katika moyo wako. Kumpenda Mungu ni kuweka neno la Mungu moyoni. Lakini haitoshi tu kuliweka neno la Mungu moyoni. Kutii, kufanya, kuruhusu mapenzi ya Mungu yaweze kufanyika. Moyo wako usiwe kikwazo. Kusudi la Mungu hubebwa na moyo wa mtu. Amen. Hubebwa. Hebu tuluke kidogo. Tutasoma mstari wa 6 na wa 7. Alafu tutasoma wa 9. Twende haraka kidogo kwa sababu kuna vitu hapa nasikia vinachemka ndani yangu. Anasema hivi, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako. Yes. Ndio nilikuwa naitafuta hii. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako ili umpende Bwana.
Kumbe kadri ambavyo moyo wako unaingia kwenye tohara, hauwezi kuingia kwenye tohara bila uamuzi wa wewe. Anasema hivi, ili umpende Bwana Mungu wako unahitaji tohara ya moyo. Kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote upate kuwa hai inategemea tohara ya moyo. Anasema na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mikono yako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema kama alivyofurahi juu ya baba zako. Lakini kwanza nini? Nini kwanza? Moyo, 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 moyo. Kadri tulivyo wengi namna hii, na mioyo ni mingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mioyo hapa ya kila namna. Mwingine ukimgusa hata miaka 20 hasahau. Unataka kurudia? Ilikuwaje? 2008, unakumbuka? Sasa hivi ni 2022, unaniambia habari 2008 kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamsamehe lakini sitasahau. Kama husahau, umetunza ili ufanye nini kesho? Kisasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ukimwangalia tu hivi, alafu kamfurahia ukacheka, unanicheka eh? Umenidharau eh? Ni moyo. Mwingine ukicheka tu sana kama hivi kifurahi, yeye anakereheka. Unacheka cheka nini? Unacheka cheka nini sasa? Moyo wake. Yaani yeye ufurahi hataki, ukinuna tena sema kwa unanilisha? Hata ukinuna achana na mimi. Ni moyo. Yaani chochote, yaani yeye moyo wake ni moyo mchafu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15 na 18 anasema hivi. Sura hiyo, mstari wa 15 mpaka 18. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima, mema na mauti na mabaya. Sema hivi, kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, na kushika maagizo yake na amani zake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako, lakini nini? Yaani Mungu ana hofu na nini? Na moyo. Lakini moyo wako. Maana yake usipoangalia tatizo litakuwa kwenye nini? Kwenye moyo wako. Ahadi zote hizi ambazo amekuahidi, utaishi miaka mingi, utabarikiwa, utakuwa na uheri na utamiliki nchi, lakini moyo wako sio lakini sura yako, lakini umbile lako, lakini ufupi wako, lakini moyo wako. Haleluya. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, anasema na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Kuishi miaka mingi kunategemea moyo. Sikiliza nikwambie, hofu, uchungu, mashaka, kutokuamini, hasira, wivu, husuda, vyote maskani yake ni kwenye moyo. Pressure. Kwa nini kunakuwa na pressure? Ni moyo.
Pressure inatokana na woga, labda hofu. Pressure inatokana na uchungu ukikaa sana moyoni. Pressure inakaa wakati mwingine kwa kukosa furaha, yaani wewe hata ifanyike wewe huna furaha. Pressure inatokana na mawazo, na mawazo hutoka kwenye moyo. Pressure. Kwa hiyo hata magonjwa mlango wake ni moyo. Moyo. Anasema kwa sababu ya moyo wenu haukukaa na kuwa mkamilifu na hauna toba, hamtakuwa na siku nyingi za kuishi katika nchi mnayokwenda kuimiliki. Moyo. Wafalme ya pili sura ya 22 mstari wa 18 na ule mwingine unaofuata 19. Anasema hivi: lakini yule mfalme wa Yuda aliyewatuma ninyi kumuuliza Bwana, mtamwambia hivi, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa habari ya maneno yale uliyoyasikia, kwa kuwa moyo wako ulikuwa mororo, nawe ukajinyenyekesha mbele za Bwana hapo ulipoyasikia maneno niliyoyanena juu ya mahali hapa na juu ya wenyeji wake, ya kwamba watakuwa ukiwa na laana, wewe ulizirarua nguo zako ukalia mbele zangu, basi mimi nami nimekusikia wewe, asema Bwana. Mstari unaofuata anasemaje? Anasema, kwa hiyo tazama, nitakukusanya pamoja na baba zako, nawe utawekwa kaburini mwako kwa amani, wala macho yako hayatauona uovu huo wote nitakaouleta juu ya mahali hapa. Basi wakamletea mfalme habari tena. Sikiliza nikwambie, anasema hivi, haya niliyoyanena sasa, kwa sababu wewe ulinyenyekea, moyo wako ulikuwa mnyenyekevu, moyo wako ulishuka mbele zangu na kutetemeka, ukanitafuta. Anasema hivi, sasa sitaruhusu mabaya haya yaje ukiwa hai wewe, taruhusu umalize safari yako ya utumishi wako. Baada ya hapo utalala kwa amani. Utakapokufa tu, hawa cha moto watakipata. Ukitaka kulijua kusudi la Mungu na kuliishi, shughulika na moyo wako. Ukitaka Mungu akutetee kwa sababu ndani yako kuna kusudi lake, simama vizuri, ufanye tohara ya moyo wako ili uone msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kinyume cha hapo huwezi kufikia kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hapo chini sura inayofuata utakuta mfalme ile walipompa habari akawaita watu akawaambia, sasa tufanye agano kwa ajili ya Bwana. Hiyo tuiache. Lakini mimi nazungumza sana moyo. Kusudi la Mungu hubebwa na moyo wa mtu. Moyo wa mtu ni chombo cha kubeba kusudi. Ndio maana nikasema Mungu anaweza kumtumia mtu ambaye hana sifa kabisa za kibinadamu katika makundi ya wanadamu wenye sifa zao. Mungu anaweza kumtumia mtu ambaye hana sifa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haangalii sura ya mtu. Mungu huangalia moyo wa mtu. Ukuu wote, mamlaka yote na uzuri wote wa mambo ya Mungu katika kusudi lake huwa Mungu anayawekeza kwenye moyo. Mithali sura ya 3. Sulemani baada ya kuagizwa na baba yake, na yeye akayaweka moyoni maneno haya. Anasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Moyo. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi kuufanya moyo wako. Hebu tuende, nasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Halafu anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Ina maana mpe Mungu moyo wako wote ili amiliki.
Alafu anasema hivi, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa nini? Unajua akili inaweza ikasumbua moyo wako, lakini nataka nikwambie, moyo ukiwa na mamlaka unaweza kuzuia mawazo, unaweza kulinda hali ya ndani isije ikaingia shetani akaingiza kitu ambacho kitakuweka nje ya mpango wa Mungu. Asema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo. Labda nizungumze upande wa pili. Shetani anapotaka kumtoa mtu kwenye kusudi la Mungu, shetani huwa anafanya agano na moyo wa mtu. Mashetani, mapepo na ufalme mzima wa Ibilisi, anapotafuta maisha ya mtu ili aweze kumpata mtu, huwa anaanza kwanza kuupata moyo wa mtu. Kwa sababu kama Mungu anavyotaka kutimiza kusudi lake kupitia mtu, Ibilisi naye hutimiza kusudi lake kupitia mtu. Mwanadamu ni chombo ambacho kinawindwa na falme mbili, ufalme wa giza na ufalme wa Mungu. Sasa unajua Mungu akitaka kuweka kusudi kwenye maisha ya mtu ili mtu huyu akae kama mwakilishi, akae kama mjumbe kwa ajili ya ufalme wa Mungu, huwa anateka moyo, anataka moyo. Lakini Ibilisi naye katika kuzunguka zunguka duniani huku na huku humo, anamtafuta mtu. Kitu ambacho anawinda kwenye maisha ya mwanadamu ni moyo. Moyo. Kabla hajafanya uharibifu wa kuyaharibu maisha ya mtu, shetani huwa anaharibu kwanza moyo wa mtu. Kwa sababu kwenye moyo ndiko ambako kuna geti ambalo linaweza likifunguka Ibilisi anapitisha vitu vyake, likifungwa Ibilisi anashindwa kupitisha vitu vyake. Sasa huanza kuhangaika sana na moyo. Wakati Yesu anasulubiwa walikuwa wanamtemea mate, wamemfunga macho, piga makofi hapo, asema tuambie ni nani aliyekupiga. Wanachokoza moyo wake. Ibilisi anaweza kuletea uchokozi tu kupitia mwanadamu mwenzako, akakuchokoza tu kwa njia yoyote ile, utake usitake, na kuchokoza kwa nguvu zote tu. Anachotafuta ujue hapo ameshindwa kupata mlango. Kwa hiyo anahangaika, ni kama mtu yuko kwenye kitasa, anajaribu kuvunja, kimeshindikana, anataka kuingia, lazima ahangaike na kile kitasa. Kitasa cha maisha ya mwanadamu ni moyo. Halo? Kwa hiyo anaweza kufanya kila kitu. Mtu anaweza akakudharau wakati hana sifa yoyote wala hana uwezo wa kushindana na wewe, lakini akakudharau tu, akakudharau, akatupia na maneno ya dharau na nini, na wewe unashangaa huyu mtu ana nini? Anachokoza. Ibilisi anachokoza ili aupate moyo. Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishindwa kwa jirani, atakutumia mtoto wako, mwanao uliyemzaa. Sasa unajua labda ni mtu mzima, ameshakuwa mtu mkubwa, huwezi kumpiga, huwezi kufanya, unabaki tu na uchungu. Jamani watoto, jamani watoto tu wamenishinda na nini? Pressure inaingia. Sikiliza hapa ninachokisema. Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni, yani wale wapagani wasiokuwa Waisraeli, wasiokuwa Wayahudi. Sikiliza. Pamoja na binti yake Farao kule walikokuwa watumwa, wanawake wa Moab na wa Amoni na wa Edom na wa Sidoni na wa Hiti. Sikiliza vizuri hapa. Na wa mataifa Bwana aliyewaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao na kuwapenda. Sikiliza vizuri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anawakataza wasiwe na ushirikiano na wale watu, wasiingie nira pamoja nao. Yeye Sulemani akawapenda. Biblia inasema Mungu alikuwa amewazuia kwa sababu wakichangamana nao kitu watakachokifanya ni kugeuza mioyo. Na mioyo ikigeuka, mtu anamwabudu Mungu asiyekuwa Mungu wa kweli. Sikiliza mstari unaofuata, anasema hivi.
Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300. Ukijumlisha wanawake wangapi? 1000. Nao wakeze, sikiliza vizuri sasa, wakamgeuza moyo. Wanawake 1000 wakageuza moyo. Sasa sikiliza nikwambie, Ibilisi alichokuwa anafanya, alikuwa anafanya anasema huyu mzuri na yule mzuri na yule mzuri, lakini kinachotafutwa moyo. Sasa alijua Mungu kawekeza ufalme kwenye moyo wa nani? Wa Sulemani. Na wakati Mungu anashughulika na Sulemani, Sulemani alisema naomba unipe moyo wa adili, moyo wa hekima, niweze kuwaongoza taifa lako vizuri, ili uweze kufikia kusudi na mpango wa wewe kuwa taifa lako hawa watu. Lakini sasa shetani akasema, uliomba moyo, subiri. Sikiliza, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakezi walichokuwa na kifanya wakageuza moyo. Sikiliza nikwambie, wakati wa Waamuzi kulikuwa na mtu, tutaendelea hapo, kulikuwa na mtu anaitwa Samson. Biblia inasema Samson alikuwa mnadhiri kutoka tumboni kwa mama yake, alikuwa mnadhiri wa Mungu. Lakini unajua shetani alichofanya, alijua huyu kumuua na kuharibu huu mpango wa Mungu, jua huyu mtu sio rahisi tusiposhika moyo wake. Akatumwa Delila. Biblia inasema Delila alimchokoza, alimchokoza, alimchokonoa mpaka moyo wake sasa ukadhikika. Akamwambia siri zote. Wakamnyoa, wakamtoboa macho, akauawa kwa kuangusha jengo, akajiua mwenyewe. Kusudi limeishia pale. Wafilisti umefurahi. Ili Wafilisti waweze kutawala maisha yako, lazima waanze kupekenyua moyo wako na kuushika moyo wako, ili kuliondoa kusudi la Mungu kabla hawajatawala maisha yako. Sikiliza Sulemani hapa. Hebu tuende mstari unaofuata. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, kumbe alipokuwa kijana alijitahidi tahidi. Sijui wazee sijui huwaga inakuwaje, mimi sijui kwa sababu sijafikia huko, lakini naona niko karibu kweli, niko jirani sana hapa. Ngoja nitakuja kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, unajua hata watoto ukizeeka unalia. Hii wanangu, watoto jamani, watoto. Sasa watoto, baba na wewe hebu nyamaza basi, nyamaza, nyamaza. Mleteni Coca-Cola, nyamaza bwana. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Wakageuza moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alipozeeka wakaugeuza moyo wake. Wale mabaali aliyokuwa hawataki akaanza kutumika, akajenga, akawajengea mahekalu, akaanza kutoa na sadaka kule. Walichokuwa wanakuja watu hawa 1000, lengo ilikuwa ni kutafuta moyo wa Sulemani, na Ibilisi alikuwa anawaleta. Wengine wana madeni wameshindwa kulipa, wanaleta binti, anasema binti, tunakuletea binti Sulemani, tupe tu sisi tukupe binti tukamalize deni letu, au kuna njaa tunahitaji kula, tutakuletea binti. Na kabinti akikaona Sulemani anasema kumbe moyo. Sikiliza nikwambie, wewe kwa akili gani wanawake 1000 wote mnakubali kuwa na mume mmoja huko pale kama hakuna agenda? Lakini 1000 wanakuja 200, 300, 400 wamekaa tu pale, 600 wako tu pale, 700, 800, 900 wote wanasema mimi mke wa Sulemani. Hakuna cha mke wala kuoa pale. Kulikuwa na agenda ya kuushika moyo wa Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Biblia inasema moyo wa Sulemani haukuwa tena mkamilifu kama moyo wa baba yake Daudi, kwa sababu walimgeuza moyo.
Na mwisho wa Sulemani akaacha ufalme wake umegawanyika. Wakainuka maadui. Mungu akaruhusu Sulemani awe na maadui. Kwa nini? Kwa sababu ule ulinzi na ile nguvu ya Mungu.